Tawala wewe, tawala, tawala yote.
Haleluya. Tumshangilie Bwana kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya.
Haleluya. Makofi mengi kwa Yesu. Kama umeamka kwa furaha na uko hapa kwa furaha, pigie Bwana Yesu makofi tena. Tunapopoteana kwa wiki nzima, wengine tunapokutana lazima tumshukuru Mungu, kwa sababu katika dunia hii kuna wengine ambao hata hapa tunapohesabu wapo wanakata moto. Amen. Mtu mmoja juzi akaniambia, unapenda kusema mtu amepita hivi. Nini maana ya kupita hivi? Nikamwambia pita njia hii alafu angalia upande wa kulia utapata maana yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utaona tafsiri halisi ya kapita hivi. Mtu chako akapita hivi, basi unajua ni maeneo gani ambayo utamkuta. Kwa hiyo nikamwambia kanisani pale, pita nenda hivi, ukiangalia kulia kwako tu utajua maana halisi kapita hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ni siku nyingine ya Jumapili, twende kwenye Sunday School na somo letu linasema hitaji la kanisa. Hitaji la kanisa. Na katika somo hili tutaangalia kipengele kimoja kinachohusiana na shauku. Amen. Kinachotokana na shauku. Hebu sema shauku. Amen. Hitaji la kanisa. Lakini tutaangalia kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ni ya 3 mstari wa 14 na wa 15. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 14 na ule wa 15. Sema amina. Sema amina kwa Bwana. Bible inasema na kuandikia hayo nikitaraji kuja kwako hivi karibuni, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai na nguzo ya msingi wa kweli. Nikikawia kuja kwako upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo ya msingi wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tafsiri nyingine, kanisa ni mahali ambapo wanakutana wacha Mungu waliookoka. Amen. Nimesema kwa tafsiri nyingine, ni mahali ambapo wanakutana watu waliookoka. Amen. Ndio maana hautasikia mtu anaita hapa shule au ukumbi fulani wa michezo au burudani, lakini kila anayepita anajua hapo ni kanisani, kwa sababu wanakutana watu waliookoka wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Amen. Sasa kwa tafsiri nyingine, Ndiyo hiyo ya kibinafsi, kama hekalu la Mungu, yani mimi ama wewe. Ndio maana Yesu anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Bwana Yesu apewe sifa. Shauku maana yake ni utayari, utayari au hamu ya kutendewa au kutenda jambo fulani. Shauku maana yake ni utayari, hamu ya kutendewa, hamu ya kutendewa au kutenda jambo fulani. Shauku maana yake ni utayari, hamu ya kutendewa au kutenda jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pointi kinasema kwamba shauku huja baada ya kusikia au kuona jambo fulani likitendeka. Shauku huja baada ya kusikia au kuona jambo fulani likitendeka. Kwa hiyo mara nyingine shauku inakuwa na hamasa fulani. Amen. Kuhamasisha, unahamasishwa juu ya jambo fulani, kwa hiyo na wewe unahamasika katika hilo jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu yani vile ambavyo limehamasishwa linakupa shauku ya kulitenda ama kuthubutu. Tuchukulie mfano, pakapita tangazo linatangaza kwamba leo patakuwa na mgeni fulani, mtu mkubwa. Sasa huyu mtu mkubwa ulikuwa hujamuona, kwa hiyo shauku yako ni kutaka kwenda kumuona. Nataka nimuone President Samia kwa sababu nashuhudia tu nikimuona kwa TV, lakini sijawahi kumuona macho kwa macho. Kwa hiyo unaishi kwa shauku ya ule muda ambao umepangwa ili ukamuone huyo rais ama huyo mtu ama hicho kitu. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo inakuja mara nyingine kwa kusikia. Ndio maana kuna siku nikasema kwamba kuna watu ambao wanajua kunadi vitu vyao. Kwa hiyo wanapovinadi vinakupa shauku ya kuweza kuvichukua kwa sababu umesikia vikinadiwa. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Zaburi ya 81 mstari wa kwanza na wa sita. Zaburi ya 81 mstari wa kwanza hadi ule wa sita, tusome hapo. 80 ngapi? 84. 84. Kitabu cha Zaburi 84 1 hadi 6. Anasema, maskani zako zapendeza kama nini? Maskani zako zapendeza kama nini? Kwa tafsiri nyingine, ameshindwa namna ya kueleza uzuri wa hiyo maskani. Amen. Amebaki kusema zapendeza kama nini? Yaani tafsiri nyingine, nifananishe na nini? Kama vile unavyoimba ule wimbo, nikufananishe na nini? Kwa hiyo huwezi kumfananisha Mungu na kitu kingine chochote. Sasa maskani ya Mungu ambayo ni kanisa hauwezi kuifananisha na kitu chochote. Sema amen. Anasema, e Bwana wa majeshi, nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Namba 3 anasema, shomoro naye ameona nyumba, na mayuayu amejipatia kiota alipoweka makinda yake.
Kwenye madhabahu zako e Bwana, kwenye madhabahu zako e Bwana wa majeshi, mfalme na Mungu wangu. Heri wakaao nyumbani mwako, wanaokuhimidi daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio, hulifanya kuwa chemichemi, na mvua ya vuli huvika baraka. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Anaeleza, anasema kwamba heri wale ambao wanakaa nyumbani mwa Bwana, ambao wanalihimidi jina lako. Maana hawa watu, anasema heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake, wakipita kati ya bonde la vilio. Huyu mtu ambaye ameifanya maskani ya Mungu, yani ile maskani ya Mungu ikapandwa katika moyo wake, hautaweza kumjua wakati anapita kwa wakati mgumu. Mungu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaweza kumjua wakati anapita katika wakati mgumu. Manake nyumbani mwa Bwana panampa majibu. Unajua, ikatokea hapa leo ukaahidiwa kwamba kesho ama tarehe 20 ama tarehe 30 utapata kitu fulani, utaishi kwa shauku ya kukitamani hicho kitu. Amen. Haleluya. Utaishi ukitamani hicho kitu. Kwa sababu gani? Unatarajia kwamba tarehe 30 wanasema kuna bingo fulani ambalo naenda kulipata. Kwa hiyo unaishi kwa matumaini tofauti na mtu mwingine. Mwenyezi Mungu atusaidie sana. Haleluya. Manake nyumbani mwa Bwana kuna baraka ambazo hazinaga majuto. Kuna faraja isiyokuwa ya kinafiki. Yaani nyumbani mwa Bwana hakuna kusodoana. Nyumbani mwa Bwana kuna faraja ambayo hauwezi kuipata mahali popote. Pigie Bwana Yesu makofi. Katika kitabu cha Methali sura ya 10, Methali sura ya 10 mstari wa 22, Biblia inasema, Methali 10:22, anasema hivi: baraka za Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Baraka za Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Tunaweza tukatofautisha kati ya baraka na mafanikio. Sema amen. Watu wengi wanaangalia pointi moja ya mafanikio bila kujua kwamba hayo mafanikio ya huyo mtu yana baraka. Maana katika Biblia inasema kwamba baraka za Bwana hazina majuto. Lakini kama kuna mtu leo ataishi kwa mafanikio hali ya kuwa anajuta amemtoa kafara mama yake, hali ya kuwa anajuta amemtoa kafara mtoto wake kipenzi, hizo sio baraka zinazotoka kwa Mungu. Yaani unakula utajiri, lakini utajiri wako unajua kabisa kwamba huu utajiri niliokuwa nao nimeua.
Inatoa kafara ya vitoto vichanga. Kwa hata ukilala usingizi vitoto vichanga vinalia kwenye masikio yako. Sasa watu wengine wanaweza wakaona mtu ana pesa wakaona kwamba huyu mtu ana baraka. Sio baraka. Haujui mambo anayoyapitia. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mafanikio ambayo hayatokani na Mungu yana majuto. Leo mtu anaweza akawa amefanikiwa lakini anaishi maisha ya kujiuza, ana ukimwi. Leo na kahaba mmoja, maana siku hizi yani wanarusha hata namba kwenye mitandao, hawana hata aibu. Nikampigia akafikiri ni mteja, na mimi nikajifanya ni mteja, lakini mwisho wake nikamwambia, ese, nikwambie kitu, mimi ni mchungaji, ila naomba usikate simu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukazungumza, nikamwambia, niambie kazi yako, unapenda kuifanya hii kazi? Asema hapana, sipendi kuifanya hii kazi, lakini ni lazima kuifanya hii kazi kwa sababu ya maisha magumu. Anaongea, analia, ana maumivu. Yaani anafanya kitu ambacho kina majuto, lakini nina nyumba ninaijenga Kimara, na hiyo nyumba nitakapoimaliza naacha kazi ya ukahaba. Nikamwambia, unajuaje kwamba utaimaliza hiyo nyumba kwa kazi ya ukahaba? Na unaamini kwamba utakapomaliza hiyo nyumba utakuwa salama? Maana Biblia inasema watajenga nyumba lakini hawatazikaa. Sasa nifanyeje? Okoka, mpe Yesu maisha yako. Amen. Kwa hiyo wewe unaweza ukamwangalia mtu kwa macho ya damu na nyama ukaona kwamba huyu mtu amefanikiwa, ana maisha mazuri, ana maisha, hujui maisha anayoyapitia. Hujui. Tajiri mmoja anasema baada ya muda kutoa kafara nyingi, nilifika wakati sauti za vitoto vichanga vinalia. Yaani kila akilala anasema mwe, yaani vitoto vinalia, vinalia, vinalia kwa sababu alimwaga damu. Kuna mahali kwenye Biblia anasema walijenga nyumba kwa kumwaga damu. Kwa hiyo yale zungumza kitu kwamba yale nafikiri kwenye tangazo ile andiko alitaja kama sio yale matofali yanalia. Kwa unakaa kwenye nyumba ambayo ulizulumu. Ulizulumu. Yaani umejenga nyumba kwa kudhulumu. Umedhulumu watu, umepiga nyumba, wadhulumu watu, alafu umejenga. Unafikiri utapata usingizi kwenye nyumba? Kelele za wale watu zitakulilia. Unakaa kwenye nyumba ambacho kiwanja ulizulumu. Unajua kabisa hapa nilizulumu mtu. Unafikiri utapata usingizi hapo? Haupati. Mashetani atakupiga kelele. Yaani wewe hauna usingizi. Hizo ni zinaitwa mafanikio yanayotoka kwa shetani. Amen. Haleluya. Ndio maana sisi tunaojenga tuhakikishe kwamba tunajenga kwa haki. Usimdhulumu mtu, usimdhulumu fundi, usidhulumu chochote. Ni bora ukadhulumiwa kuliko wewe kudhulumu. Si kuna mtu ananielewa? Ni bora ukadhulumiwa kuliko wewe ukadhulumu. Maana utajipandia kitu kitakachokutesa maisha yako yote. Si kuna mtu ananielewa? Baraka za Bwana hazina majuto, na baraka hizo za Mungu hatuzipati mahali popote, ila tunazipata nyumbani mwa Bwana, tunazipata hekaluni mwa Bwana. Baraka za Bwana huwezi kuzipata kilabuni, kule utatoka na chupa ya kichwa, wala kwa mganga wa kienyeji. Nimezungumza Bwana Yesu apewe sifa. Kuna pointi moja inazungumza inasema hivi, mganga huwa, shetani huwa anatoa masharti katika kupata, lakini Mungu anatoa kanuni. Yaani Mungu ni wa kanuni, Shetani ni wa masharti. Unataka gari, unataka nini, ua. Unataka upako, fanya ua. Na sasa hivi watu wengi wanakimbilia tu upako. Yaani maadamu tu ni mtumishi wa Mungu mkubwa, basi unakuta na mtu naye anakimbilia upako, anasema huyu mtumishi ana upako. Unamfuatilia kwenye TV. Unajua siri ya huo upako? Unajua siri ya huo upako? Watu wasema wana upako wa kishetani. Na wanajiunganisha na hizo madhabahu bila kujua. Haleluya. Sema amen. Ndio maana kuna ile group letu la Calvary, nikiona mtu ametuma fundisho lolote ambalo sijalipitia nafuta. Manake si kila roho, kila asemaye Bwana Bwana unaweza ukamwamini. Dunia tuliyokuwa nayo ni dunia ya kujisimamia mwenyewe. Sema amen. Halo, kama huwezi kukaa hapo ondoka bwana. Vipi huyo? Hebu akae mwingine sasa kanitia mazunde. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia tuliyokuwa nayo ni dunia ya kujisimamia mwenyewe. Sio kila mtumishi tu sijui TV fulani una yaani umekoki na moyo wako umeupanda hapo. Yaani akisema neno na wewe unasema, unakirishwa maneno ya ajabu, unajiconnect na madhabahu za Baali bila wewe mwenyewe kuelewa. Biblia inasema hivi, zijaribuni hizo roho kwamba zinatokana na nani? Ulijaribu? Ah, wewe ni bendera kata upepo. Sijui Asheni upo, sijui RW upo. Yaani wewe kila mahali upo na sadaka unatoa. Na maji yanaombewa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Maana yake ni kwamba wewe haujapandwa. Mtu aliyepandwa anakuwa na msimamo. Saa ingine sio kwamba usisikiliza, lakini kuna kusikiliza. Maana hata saa ingine namsikiliza jamaa zangu wanaitwa wajana, nawasikiliza wajana, nawasikiliza. Mchungaji mmoja anaita wajana, nawasikiliza. Hapa amezungumza pointi, lakini moyo wangu haupo pamoja na yeye. Siwezi kujiconnect na yeye, maana hata punda anaweza ongea. Yaani kamtu kamenyenyekea, kamemalizika, yani kamefika koko ndani, yani kanatamani kufa. Mtumishi, sema chochote, sema kwenye TV, sema chochote, niko radhi. Akaambiwa piga magoti na umepandwa wapi wewe? Kanisani kwako ukiambiwa piga magoti unaumwa na kiuno, lakini kwa wale unapiga magoti wewe, unajua upako wao umetoa wapi? Sifa kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukikuta mtu wa design hii, fahamu kwamba ni mtu ambaye shauku yake haipo kwenye madhabahu moja. Ni sasa na mtu ambaye kila mtumishi yani ana namba za watumishi 10,000 katika simu yake. Mmoja akanipigia simu, akaniambia Sasa mimi waga namtandika tu mtu, akaniambia inaelekea una namba za watumishi wengi sana, ndio maana ya kwangu imekuwa kidogo ina nani. Nikamwambia sikiliza, nikamminya, nikamwambia sikiliza. Na watu kama hawa waga hawafanikiwi. Hawa wafanikiwi. Yaani utawaona wana uso wa utaua lakini hamna kitu, ni bogus. Yaani mtu ambaye Tanga na mtumishi, Arusha na mtumishi, Dar na mtumishi, Mwanza na mtumishi, Kigoma na Anaombewa na huyu, anaombewa na huyu, anaombewa na huyu, anaombewa na huyu, hata anayemwombea atakayemponya hamjui. Sasa watamchanganya akili, huyu atakwambia hivi, huyu atakwambia hivi. Ni sawa sawa uende hospitali uambie huko una TB, huko uambie una kansa, kule una vidonda vya tumbo, huko una sijui sheli, kule Shetani atakuchanganya akili, atakuvuruga, atakupiga za kichwa, utaishi kwa yaani utakuwa ni mahehe, hautulii. Ukiangalia nywele zako, Bwana Yesu apewe sifa, zimesimama namna hii, manake haleluya. Hizi ni nyakati za mwisho, lazima tuseme ukweli. Tunataka watu wapandwe kwenye madhabahu moja. Kama unataka Araini, nenda Araini. Kama unataka Kalvari, kaa Kalvari. Hujaitwa hapa, umekuja mwenyewe, umesikia Injili, umebarikiwa, umeamua, simama kwa miguu yako, songa mbele, usishanganye mafaili hapa. Mgeukie mwenzako mwambie upo. Mwangalie, mwambie mtazame muuaji anayetabasamu. Mimi nakuchinja huko nacheka. Nitakasirika. Haleluya. Tuendelee. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka mtu apandwe mahali. Kwa hiyo unapopandwa kanisani unahitaji baraka. Mtu yote ambaye anapandwa kanisani lazima zile baraka za Mungu ambazo tumezisoma katika Mithali 10:22 za lazima zimfikie. Amen. Kwa hiyo ni kama mti ama ua ambalo linahitaji kuwekewa maji, maana bila maji haliwezi kuwa hai. Au ule mti ambao umepandwa bila maji hauwezi kuwa hai. Kwa hiyo nyumbani mwa Bwana kuna uhai wa kile kinachonenwa ama kile kinachosemwa kinaleta uhai. Maana Yesu alihubiri akasema yeye ni maji ya uzima. Alafu akazungumza akasema yeye ni chakula cha uzima. Kwa hiyo mtu yote ambaye amepandwa kanisani, moja, lazima awe na afya ya kiroho. Mtu yote ambaye hajapandwa kanisani ni mtu ambaye hana shauku ya kwenda kanisani. Haoni shida kutokwenda kanisani. Haoni shida. Manake moyo wake haujapandwa hapo. Mungu awasaidie sana. Sifa kwa Bwana Yesu. Na kinachosababisha mioyo yetu isipandwe kanisani ni kwa sababu tunaenenda kwa mwili. Na katika Galatia sura ya 5 mstari wa 17 anazungumza anasema mwili unashindana na roho na roho inashindana na mwili, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Siku zote mwili na roho havijawahi kulijenga kanisa, maana vina ugomvi. Biblia ndio imesema mwili unashindana na roho. Yaani unaamka asubuhi unajivunja vunja, ukisikia tu kwenye kiuno ta, umepata sababu ya kutokwenda wapi? Kanisani. Unaweza ukaamka ukajirusha rusha ukajitingisha ukajipiga piga ukasikia kaspringi fulani kamekatika ta, kamekuwa sababu, kaspringi fulani kamekatika, siendi. Hujapandwa. Sema amen. Paulo anasema ni kitu gani kitakachonitenga na upendo ulio katika Kristo Yesu?
Unafikiri tafsiri yake ni nini? Hujui. Nini kitakachonitenga na upendo? Daudi anasema nywani mwa Bwana, akashindwa namna ya kuweza kupafananisha kama nini. Ulifikia hatua, haleluya, sisi tuliookoka starehe yetu ni kumwabudu na kumsifu Mungu. Basi hiyo ndio starehe. Sasa wewe hutaki hiyo starehe, wataka starehe kwenye vigodoro huko, vitakutoa mkweo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Warumi sura ya 8 mstari wa 6. Twende Warumi sura ya 8 mstari wa ngapi? Wa 6 hadi wa 11. Warumi 8:6-11 nasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana hauitii sheria ya Mungu, wala hauwezi kuitii. Wale wafatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu akaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Huyo si wake. Mstari wa 10 nasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa. Umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Sasa hapa ni vita kati ya mwili na roho. Amen. Sasa asilimia kubwa ya Christian wanafuata mwili unavyowaambia. Mwili, Yesu aliwachukua wanafunzi wake akawaambia, twendeni mkaombe pamoja nami. Akaweka mahali akaenda akaomba. Aliporudi akawakuta wamelala. Akawaambia, jamani, mmelala? Hamkuweza kukesha hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni, kwa sababu roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Hii ni vita. Na ndio maana vitu vingi ambavyo wewe mwenyewe unaviamua, usiseme vinaamua katika roho, vinaamuliwa katika mwili. Una hiari, sawa eh? Una uwezo wa kuchagua wewe mwenyewe kusifu katika roho au kusifu katika mwili. Una hiari, una uamuzi wa kuamka kuomba saa 8 au wa kuto kuomba. Ukiusikiliza mwili, wewe unatamani kulala, ila roho inatamani iamke iombe, lakini mwili unakuambia lala, utaomba kesho au utaomba baadaye. Mwili unakuambia omba dakika chache, lakini roho inakuambia hata saa moja. Dhamiri ya ndani inakushuhudia kwamba nenda kanisani. Mwili unakuambia usiende, maana huna chakula leo, nenda kwenye kibarua. Sasa watu wengi wanafuata mwili unavyotaka, hawafuati kama roho inavyotaka, Roho Mtakatifu anavyotaka. Hata tu mtenda dhambi, si kwamba tu alikurupuka akafanya dhambi.
Roho alimkumbusha akamwambia, unajua hii zaka unayoiba ni dhambi, lakini kwa sababu ameusikiliza mwili kwa sababu ya shida na matatizo aliyokuwa nayo, akapiga hivi, akaipiga kipepsi zaka pa, alafu akajifariji. Unajua unapoenda hivyo unaenda kufanya dhambi, Roho anakushuhudia ndani kwa sauti ya upole, wewe unamkataa. Hapana, sio dhambi. Yeye sijui tutatafsirije, sijui. Mtu anapita hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Si kuna mtu mmoja ananielewa asubuhi ya leo? Kwa hiyo nia ya mwili ni mauti. Siku zote ukiusikiliza mwili katika maisha yako, hautatoboa, hautaiona furaha ya Mungu. Jamani. Haleluya. Ndipo anasema sasa hawa jamaa wanaoitwa pesa tutawatafuta mpaka siku ya Jumapili ya ibada na hawajawahi kujaga. Haleluya. Haleluya. Mpaka Jumapili mtu ataacha kwenda kanisani, ataenda kutafuta nini? Pesa. Mpaka siku za ibada mtu ataacha kwenda kanisani, ataenda kutafuta pesa. Lakini muulize, hizo pesa zimewahi kujaa kwake? Zimewahi kumpa matokeo mazuri? Jibu ni hakuna. Zamani mtu mmoja akasema, nikaacha kwenda ibada nikaenda kwa kazi, napokea ile hela tu tap, naiweka mfukoni, naenda nyumbani, naangalia mfukoni imeenda zake, imeenda zake. Sasa si nilikuwa najua kwamba mfuko umetoboka, kwa nini nikaiweka? Kaambia Biblia kwani inasemaje? Wewe unajizima data eh? Sasa huyo yeye kilimtokea hivyo, lakini wengine hakitokei kwa namna hiyo, si ndio eh? Kinakuja kwa technique ambayo nilizungumza kidogo, nikasema mbinu za kivita ambazo huwezi kuelewa kwa akili, yaani kwa haraka haraka unaweza ukasema ni Bwana ametenda, lakini kumbe si Bwana, ni alaye. Ni alaye. Wewe unasema Bwana amefanya, kiko wapi? Haleluya. Haleluya. Twende haraka haraka. Haleluya. Mungu atusaidie. Tupandwe kanisani tupate baraka za Bwana. Maana kila siku Mungu ana jambo juu ya maisha yako. Jumanne Mungu ana jambo, Ijumaa Mungu ana jambo, Jumapili Mungu ana jambo kwa ajili ya maisha yako. Kwenye kwaya Mungu ana jambo kwa ajili yako. Kwenye maombi Mungu ana jambo. Maadamu wewe ni mwana Kalvari, pandwa hapa. Ile siku ambayo wewe unaipuuzia ndio siku ambayo malaika amekuja na kengele yako. Haupo. Haupo. I promise haupo. Wanakuja, wanataka waahidi kwamba mwanangu umevumilia sana, Jumatatu nakuletea muujiza wako. Haupo. Uko huko nyumbani unapambana, wanakuangalia jamani. Hii ahadi siwezi kukupa kwenye makonto na kupa kwa nyumbani mwa Bwana. Ningekuona nyumbani mwa Bwana ningekupa hii ahadi, lakini haupo. Umejiamsha, umejivunja vunja, umesikia taa, umekaa kaa. Umeenda kufanya kazi ya shilingi 10,000, umejizuia muujiza wa 300,000. Ama umeenda kufanya kazi ya shilingi 3,000, umejizuia muujiza wa shilingi 30,000. Aibu yako hata wewe. Mungu atusaidie sana. Twende kwenye Zaburi ya 92 haraka haraka. 92:12. 92:12 Zaburi. 92:12 hadi 15. Kitabu cha Zaburi 92 mstari wa 12 hadi 15 anasema, mwenye haki atasitawi kama mtende, Atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni, waliopandwa, jamani, mstari wa 13, waliopandwa katika nyumba ya Bwana watasitawi. Piga Bwana Yesu makofi. Mtu ambaye yani, ngoja nikwambie kitu. Hata yule ambaye amepandwa kwenye kilinge cha waganga wa kienyeji atasitawi kulingana na masharti yaliyowekwa kwenye hiyo madhabahu. Na wale ambao wamepandwa katika nyumba ya Bwana, Mungu anasema watasitawi. Sema amina. Umepandwa wapi my friend? Umepandwa wapi? Maana kama umepandwa hapa, tungalikuona Jumanne, tungalikuona Jumaa, tungalikuona Jumapili. Hakuna Jumapili ungakumisi. Amen. Maana yake umefanyaje? Umepandwa. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 13 wa 14 anasema watastawi katika nyua za Mungu wetu, watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Biblia inasema watazaa matunda hata wakati wa uzee. Yaani mtu umezeeka lakini bado unazaa matunda. Katika Zaburi ya 1 mstari wa ngapi? Wa 3, kuna maneno pale anazungumza, tuyaangalie kidogo. Anasema mstari wa 3, anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Piga Bwana Yesu makofi. Ni mtu aliyepandwa nyumbani mwa Bwana, mtu ambaye ana msimamo huu oje, labda hapa, lakini maadamu yuko hapa, huyo amepandwa kwenye madhabahu ya kanisa la Calvary Prayer. Anapeleka sadaka zake hapo, zaka zake hapo, malimbuko yake hapo, shukrani zake hapo, kila kitu anapeleka hapo, maana ndipo alipopandwa. Maombi yake yanasikika hapo. Hapo ndipo Mungu ana uwezo wa kutuma mtumishi yoyote kutoka sehemu mbalimbali akaja na majibu ya maombi yako. Na yule mtumishi anapokuja na majibu ya maombi yako, si yeye, ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.